Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu, anatupenda na anatuwazia mema wakati wote. Nataka muda huu tutafakari Ayubu sura ile ya 29, Ayubu sura ya 29. Kuna jambo Mungu, sura ya 22, samahani, Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 29. Maandiko matakatifu mahali hapa nasema hivi: hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Maneno haya yametamkwa mahali hapa wakati ambao Ayubu akiwa amepoteza mifugo yake, amepoteza mali zake, amepoteza afya yake, amepoteza heshima yake, akiwa kwenye mapito mazito. Ndipo Mungu anamwambia Ayubu, hapo watapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Na neno hili ambalo Ayubu aliambiwa, Roho Mtakatifu anakuambia wewe muda huu. Inawezekana ndoa yako ilikuwa na amani imeanguka, badala ya amani kuna mafarakano. Inawezekana huduma yako imeanguka, inawezekana afya yako imeanguka, unasumbuliwa na magonjwa, kwamba ni ukimwi, ni kansa, ni vidonda vya tumbo, kwamba ni kisukari, ni presha. Inawezekana mafanikio yako yameanguka kwa sababu unateswa na roho za laana, roho za mikosi na balaa, kila unalofanya liendi. Au yamkini inawezekana unasumbuliwa na madhabahu za ukoo, umekuwa ni mtu wa kuota uko kijijini, mara uko darasani unafanya mtihani, mara unaota uko makaburini, mara unaota watu waliokufa. Unasumbuka kwenye mazingira gani? Umeanguka kwenye mazingira gani? Neno la Bwana kwako ni hili. Mungu anasema kwenye Ayubu 22:29, hapo watapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Haleluya! Je, umeanguka kibiashara au kimasomo? Neno la Bwana kwako ni hili, kuna kuinuka tena. Hata kama ndoa yako hakuna maelewano, inaonekana kabisa imeanguka, neno la Bwana kwako muda huu ni hili kwamba kuna kuinuka tena. Hata kama uko mapito, umefikia mahali umekata tamaa, nataka nikuambie kuna kuinuka tena. Mwamini Mungu, amini uweza na nguvu za Mungu. Hata kama huna kazi, amini kwamba kuna kuinuka tena. Hata kama wamesema hutaolewa, fahamu kwamba kuna kuinuka tena, maana yuko Mungu mwenye nguvu na uweza. Hata Mungu anauliza kwamba mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye? Yeye ni Mungu ambaye anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana mbele zake. Nini kimeanguka kwenye maisha yako? Amini kwamba kuna kuinuka tena. Yamkini uliokoka, ulikuwa unaimba kwaya, ulikuwa ni mwanasifa, ulikuwa ni kiongozi kanisani, umeanguka kiroho, umerudi dhambini, umeanza kuishi maisha ya dhambi. Hata kama umeanza kufanya uzinzi na uasherati, hata kama unalewa pombe, hata kama umerudi nyuma na kuacha kabisa maagizo ya Mungu, nataka nikueleze, kama utarejea kwa Bwana leo, kwa kuwa tayari kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, kuna kuinuka tena. Bwana anaweza kukuinua kwa upya. Inawezekana zungumza mtu ambaye ulikuwa mwombaji, lakini sasa hauombi tena, kiwango chako cha maombi kiko chini sana, kuna hali ya ukame. Nataka nikueleze kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu. Hata kama umekukatia tamaa, kuna kuinuka tena. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Ni mtu ambaye ulikuwa na mafanikio, ulikuwa umeinuka, lakini sasa umeshuka chini, umefilisika kibiashara. Nataka nikuambie kuna kuinuka tena. Mwamini Mungu, amini uweza wake, amini nguvu zake, mtumaini yeye. Huna sababu ya kuwa na hofu, huna sababu ya kuwa na mashaka. Mwangalie Mungu mwenye nguvu na uweza. Muhimu, kaa kwenye neno lake, liamini neno lake, ishi maisha ya maombi wakati wote, liite jina la Bwana, ita uweza na nguvu zake. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, mwangalie mtu huyu kama ambavyo umesema kwenye neno lako kwamba kuna kuinuka tena. Baba, ameanguka kwenye eneo gani la maisha, kiroho au kimwili?
Baba, ukamuinue tena, inua tena maisha yake maombi, inua ndoa yake, inua biashara yake. Bwana ukamuinue aingiapo atokapo, na kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na nguvu hiyo iliyomwangusha. Ninaharibu maroho ya mashetani, naharibu roho za kichawi, ninaharibu kila maneno ya laana yaliyotamkiwa kwamba hatainuka, hataolewa, yote nayafuta. Asante Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye umemwinua na kumbariki, hata umethibitisha neno lako kwamba kuna kuinuka tena kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, na Bwana ametenda kwa utukufu wake. Amini, kuna kuinuka tena. Barikiwa sana.